Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Chapisho la ukurasa wa Facebook lililosambazwa na ukurasa wa Africania mnamo tarehe 27 Aprili mwaka huu wa 2025 linadai kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin ametuma vikosi maalum kumlinda rais wa mpito wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore. Chapisho hilo pia lilimnukuu Putin akisema kuwa Traore ni kama mwanae na kuongeza kuwa kiongozi huyo wa Urusi angekuwa tayari kujibu wito wa msaada kutoka kwa ndugu huyo mdogo. Chapisho hilo lilisambaa haraka kwenye mitandao ya kijamii na wengi walisifu dai hilo la kuingilia kati kwa Warusi huko nchini Burkina Faso. Je, ukweli ni upi? Maendeleo ya kuaminika yaliyoanza Januari mwaka 2024 yanathibitisha kwamba Urusi kwa hakika imetuma wanajeshi nchini Burkina Faso. Ripoti ya shirika la habari la Bloomberg ya tarehe 24 Januari mwaka 2024 ilieleza kuwa takribani wanajeshi 100 wa Kirusi chini ya kikosi kipya kilichopewa jina la Africa Corps walikuwa wamewasili Ouagadougou, ambao ni mji mkuu wa Burkina Faso, wakiwa na mpango wa kuongeza idadi hiyo hadi kufikia 100. Taarifa zinadai kuwa kikundi hicho cha Africa Corps ni mrithi rasmi wa kundi la Wagner Group ambalo ni shirika la kijeshi la binafsi la Urusi ambalo hapo awali lilihusika katika operesheni mbalimbali barani Afrika ikiwemo pamoja na Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nchini Burkina Faso, wanajeshi hawa wa Kirusi walitumwa kusaidia kuimarisha usalama na kulinda taasisi kuu za serikali pamoja na uongozi wa taifa. Uthibitisho zaidi ulitolewa mnamo Februari mwaka 2024 wakati jeshi linalotawala nchini Burkina Faso lilipotangaza hadharani uwepo wa wanajeshi wa Urusi. Rais wa mpito wa nchi hiyo Kapteni Ibrahim Traore alisema kwamba Warusi walikuwepo kusaidia katika mapambano dhidi ya ugaidi na kuwa wangekuwa bega kwa bega na wanajeshi wa Burkina Faso. Zaidi ya hayo, taarifa zinadai kwamba wakati wa ziara ya kidiplomasia ya mnamo mwezi Juni mwaka 2024 nchini Burkina Faso, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alithibitisha kuwa wakufunzi wa kijeshi wa Urusi walikuwa wakifanya kazi nchini humo. Lavrov alitangaza kuwa idadi ya wakufunzi hao ingeongezwa ili kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Burkina Faso katika kukabiliana na makundi ya kigaidi. Matamko haya pamoja na ripoti hizi zinathibitisha kuwa wanajeshi wa Urusi kwa kweli wametumwa huko nchini Burkina Faso wakifanya kazi kwa uwezo rasmi kwa maarifa na idhini ya serikali ya Burkina Faso. Lengo lao kuu lililotangazwa ni kusaidia juhudi za kupambana na ugaidi na kutoa mafunzo ya kijeshi, ingawa pia uwepo wao unasaidia kulinda utawala uliopo sasa. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Our country has long been in a very complicated system. Most of you who are young like me, we were born into this system. But that's not what can allow Burkina to thrive. Because in this situation, there are only two cases. Either we accept to fight or we remain slaves forever. I told you once, there are those who are slaves in their minds. They can only serve their master. And those people try every time to manipulate you. You must advise each other. Because every situation can be exploited by these enemies of the nation to try to discourage you, to demotivate you. So you must advise each other and not pay attention to certain remarks, even on some media. Not everyone is obliged to be patriotic. You are the first patriots. You have decided to defend the homeland. There is nothing better than that. Those who want to support you, let them support you. Those who want to discourage you through writings, you must close your ears And move forward. As for those, we will fight them here. So we must remember something. Recently, there is a so-called NGO. It's not even an NGO. Because NGO stands for Non-Governmental Organization. They are not non-governmental because they are funded by a federal budget, by a state. This so-called NGO produces reports claiming that the FDS and the VDP commit abuses. It went in here, it came out there. It's to tarnish your morale. It's to scare you, to prevent you from being able to fight. No. Moreover, we are going to file a complaint against this NGO because people need to understand something. What is happening to us here? It's true that they have manipulated part of our populations in the Sahel here, but they didn't have that kind of weaponry. What brought such significant weaponry into their ranks? It's Libya. Who destroyed Libya? It's this NGO, the same NGO that made false reports and gave them to those who wanted to create a rebellion so that people would intervene and overthrow Gaddafi. And the powder keg ended up being poured into the Sahel. These millions of lives that have been taken in the Sahel, we must file a complaint against this NGO because it is responsible for these false reports it made to support this thesis of attacking Libya. They have no moral lessons to give us. Look at the world. Let them go defend human rights all over the world first before coming here. We are fortunate to have similar situations in this world. You voluntarily committed yourselves. There are countries where people are forcibly taken, killed. You leave or you die. Others, even while trying to flee, end up dying. They don't talk about human rights because these people see us as subhumans. They see us as slaves. That's how it is in their minds. They have never changed their mindset. But it's up to us to show them that we are not slaves and we will never accept this state of affairs. So don't be fooled by the stories they tell to anyone who will listen. You must stay focused on your fight. Stay focused. We know what we are doing. And even now, the VTP commander told me that there is a human rights training session underway for group leaders and their deputies. If we make efforts, we know it's for ourselves. We no longer do things to please someone else. We do it for our homeland. And you are committed to that. Defend your homeland. Do not listen to those individuals. They should not affect your morale. In the history of the world, there have been wars. And during the Second World War, people organized themselves to defend all over the place. But there is a country that could not defend itself, which had to come and take our ancestors to go defend them. And today that same country wants to give us lessons. The pot calling the kettle black. No. You are the descendants of those same ancestors who went to defend others, who liberated the world from Nazism. Today you are fighting for your lands. These same individuals dare to create terms to tarnish you. We oppose this. We will never agree. Continue to defend your lands. It is your wealth that interests these people. It's our gold, it's our minerals that interest them. Otherwise, why come and drive out entire villages to seize our lands? So we will fight and we will reclaim our lands, our wealth. It belongs to us. It's for us. It will benefit us and our children. I therefore encourage you to remember that this war is to free us from slavery. It's for our independence. And you must keep your spirits high, stay strong. Never give into manipulators, to To those individuals who no longer understand the notion of homeland, or to those people who come from outside to try to subdue us through their terms they invented and their organizations they created to enslave us. Fight, move forward, do everything you can. Draw, as I said, from your cultural resources, from what you have been shaped by since the village. Draw from it and wage this war. Stay focused and stay strong.